Basi wapendwa katika Kristo, ningependa niwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ni asubuhi iliyokubalika mbele za Mungu. Ni vema tukayasikie maneno ya Mungu kwa ufupi sana. Kwanza kabisa ningependa tumsihi Mungu, tukaombe, hatimaye tuendelee na mafundisho yetu. Basi fumba macho, ninaenda kuomba. Ubarikiwe Mungu wa Israel, uketie mahali pa juu palipoinuka. Ninasema ni asante mfalme wa ajabu kwa nafasi iliyokubalika mbele zako, ambapo Mungu wa Israel wanao wa kike na wa kiume wanaenda kusikiliza maneno yako. Mungu wa mbinguni ukambariki kila moja moja sawa sawa na makusudi yako. Asante Bwana, maana neno yako inaenda kutimia. Ni katika jina la Yesu Kristo, e Mwenyezi Mungu, ninaomba na kushukuru. Amen. Basi tunaenda kupata somo kutoka katika kitabu kile cha Mathayo 14 mstari ule wa 26 hadi 28. Biblia inasema wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. 27. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. 28. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Biblia inaelezea habari za wanafunzi wa Yesu wakati walipokuwa na Yesu. Siku ile walikuwa baharini wakisafiri katikati ya maji. Walipofika katikati ya maji, dhoruba na mawimbi yaliweza kujitokeza pale baharini. Yesu Kristo aliwaona jinsi walivyokuwa wakitaabika, jinsi walivyokuwa na hofu ndani ya maisha yao, ndani ya mioyo yao. Yesu alipoona hofu yao, Yesu alisogea karibu na Yesu alitokea akitembea juu ya maji. Biblia inasema kwamba wanafunzi wa Yesu walipoona Yesu akitembea juu ya maji, hawakujua kwamba Yesu alikuwa na mamlaka ya kutembea juu ya maji. Mioyo yao ikawa na hofu, mioyo yao ikawa na mashaka, wakasema ni kivuli au ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mioyo yao ikawa na hofu, lakini Yesu aliona ndani ya mioyo yao, akaona mioyo yao ikawa na mashaka makubwa wakati wanamuona Yesu Kristo akitembea juu ya maji. Lakini Yesu Kristo wakati anatembea juu ya maji aliona hofu iliyokuwa ndani ya mioyo yao. Yesu Kristo akaona mashaka waliokuwa nayo. Yesu akasema, ni mimi hapa Yesu Kristo. Biblia inasema Petro aliposikia sauti ya Yesu Kristo alisema naye akamwambia ya kwamba kama ni kweli ni wewe Yesu Kristo, kama wewe ni kweli Masihi, basi na mimi niruhusu nitembee juu ya maji. Yesu akamruhusu akamwambia Petro ya kwamba basi na wewe njoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akajaribu kutembea juu ya maji, lakini kwa vile Petro aliingiwa na hofu ndani ya maisha yake, Petro akaingiwa na mashaka makubwa. Petro alipoanza kutembea, ghafla Petro akaanza kuzama majini. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akaanza kuzama majini. Kwa sababu gani? Petro aliingiwa na hofu ndani ya maisha yao. Petro aliingiwa na mashaka makubwa. Nawe leo mpendwa unayenisikiliza, kuna hofu inaweza ikakuingilia ndani ya maisha yako. Kuna hofu inaweza ikakukamata. Kuna mashaka makubwa yanaweza yakakufanya hata usisonge mbele katika neno la Mungu. Kuna mashaka yanaweza yakakukamata hata usiendelee mbele katika biashara yako, katika mambo yako madogo madogo ambayo wewe unaona kwamba yanaweza kukupa mafanikio. Petro akawa na mashaka ndani ya maisha yake. Petro alipoona Yesu akitembea juu ya maji, moyo wake ukawa na shauku kubwa, akatamani na yeye atembee juu ya maji. Lakini Biblia inasema pamoja na yeye kutamani kutembea juu ya maji, alifikia wakati akaanza kuzama ndani ya maji. Na wewe mpendwa, inaweza ikafika sehemu ukakata tamaa, ukakata shauri, ukaona kwamba mambo ya Mungu hayafai, ukaona kwamba upati faida, ukaona kwamba hakuna faida yoyote unayopata katika neno la Mungu. Lakini kusi mpendwa, kwamba jipe moyo, sio mwana Mungu, nawe Bwana atakuja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusihi tu wewe mpendwa ambaye umesikiliza neno hili kwa ufupi sana, jipe moyo ukijua ya kwamba Yesu yuko pamoja nawe. Yesu atakushika mikono, japo dhoruba ipo, japo mawimbi yapo, japo misukosuko yanatusonga usiku na mchana, lakini jipe moyo wewe mpendwa, na Mungu atakwenda kukusaidia. Basi kwa kufikia hapo, nipende tu kumshukuru Mungu wewe mpendwa ambaye umelisikiliza neno hili, na Bwana akutie nguvu na Bwana akusaidie.
Na Bwana akakuokoe usimame na neno lake. Basi fumba macho nikamshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru Mfalme kwa neema na fadhili zako. Asante Mungu wa Israeli kwa wanao waliosikiliza neno lako. Asante Bwana kwa neno lako lenye uzima, maana Bwana unasema neno lako ni pumzi ya uzima. Nami Mungu wa Israeli nakushukuru kwa maana Mungu wa Israeli neno lako Bwana limepita katikati ya wanao. Asante Mungu wa Israeli, simama na kila moja moja, ni katika jina la Yesu Kristo. E Mwenyezi Mungu, ninaomba na kushukuru.